Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Kila siku mapya yatufata, hakika ni mema mapenzi yako. Tumeuona mkono wako hodari usiyoshindwa na chochote. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Kila siku mapya yatufata, hakika ni mema mapenzi yako. Tumeuona mkono wako hodari usiyoshindwa na chochote. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Hakika wewe ni mwema Bwana wetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Ni mazuri tena ya ajabu matendo yako, na tena yashangaza. Ututende ayo kila siku, hakika sisi twashindwa kueleza. Unastahili wewe heshima, Mungu wetu. Unastahili wewe heshima, Mungu wetu. Ni mazuri tena ya ajabu matendo yako, na tena yashangaza. Ututende ayo kila siku, hakika sisi twashindwa kueleza. Unastahili wewe heshima, Mungu wetu. Unastahili wewe heshima, Mungu wetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Fadhili zako Bwana tutaziimba kila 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 saa, kila wakati, maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu. Maana umekuwa mwema Bwana maishani mwetu.
Msikilizaji wangu, karibu tena katika somo letu lingine kwa siku ya leo. Mungu wetu mtakatifu, asante Kristo, asante kwa ajili ya kutusogeza karibu na wewe zaidi katika kipindi hiki, na asante kwa sababu unatutumia sisi watoto wako ili kuweza kutufundisha namna gani tuupate uzima wa milele. Unatamani kutuokoa, na kwa sababu ya kutuokoa ukaja ukafa pale msalabani. Gusa maisha ya kila msikilizaji anayesikia na anayetutazama kupitia Hope Channel. Kwa neema yako Yesu Kristo, mpatie haja na tumaini la moyo wake, ili baada ya masomo haya akafanye maamuzi yaliyothabiti kuuendea mti wa msalaba, na tayari ukamshike mkono na kumuvisha vazi la utukufu wako. Nami ninaomba nikiamini kwamba utatenda katika jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji wangu, leo ninakuja mbele zako na mbele za Bwana nikija na neno la pekee sana linalotoka katika kile kitabu cha Yohana sura ya 21, Yohana sura ya 21 na ule mstari wa kwanza hadi nitaendelea mpaka mstari wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasemaje? Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Fungu la 3, Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Somo letu la leo linasema, kwa nini umemwacha Bwana? Historia inaonyesha kule tulikoanza kujifunza somo lingine lililokuwa linasema tumeitwa kutumika. Lilionyesha namna ambavyo Petro na Andrea nduguye, lakini Yohana pamoja na Yakobo nduguye yake walivyoitwa na Yesu Kristo. Historia inaonyesha waliacha kila kitu. Leo ninashangaa katika lile fungu la 3, Simoni Petro anasema, ninarudi kuvua samaki. Ninarudi kuvua samaki. Swali la kujiuliza, wewe Simoni Petro uliyeitwa kipindi kile ukamkubali Bwana, wewe Yohana, wewe Andrea, wewe Yakobo, mlivyoacha nyavu zenu, mlivyoacha wazazi wenu mkakubali kutembea na Kristo, leo tamko linatoka kwa huyu mmoja wenu anasema, nimeamua naenda kuvua samaki. Wapendwa, wapo wengi walioitwa na Bwana, wapo wengi sana sana walioamua kumfuata Kristo waliposikia sauti yake. Wako wengi ambao walipoguswa kwa namna fulani, walipopata matatizo fulani, walimkimbilia Kristo. Lakini kinachonishangaza, wameona matukio ya Bwana ya uponyaji. Wapo wengi Wameona matukio ya mibaraka wakati walipotembea na Bwana. Unajua, kuna mmoja yawezekana aliamua kumfuata Bwana alipokuwa kwenye kitanda odini akiwa mgonjwa, na watu waliamini kwamba fulani hawezi kupona. Akamlilia Bwana na Bwana akasema nitakuokoa. Leo ndiyo hao wamegeuka, wamekuwa kama Simoni Petro, wanasema ninarudi kuvua samaki. Petro huyu ananichanganya. Swali la kujiuliza, unataka kurudi huko na nani? Maana anapotamka hapa, wengine nao wakasema tutakufuata. Andrea naye anasema nitakufuata. Yohana naye anasema nitakufuata. Yakobo naye anasema nitakufuata. Na wengine wanasema tutakufuata. Wewe ulipoitwa na Bwana, unapotaka kurudi huko ulikokuwa, unataka urudi na nani? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Lakini swali la pili, umeshawahi kushawishi wangapi wakaacha kuendelea kumtumikia Bwana? Umeshawashawishi wangapi, ndugu msikilizaji wangu? Hata wengine ukawashawishi kwa sababu wewe uliona labda umekutana na shida fulani, umeiona tu ukaamua kuacha hata kazi uliyokuwa nayo. Yawezekana ni wewe ni mwimbaji mzuri, ulikuwa unamtumikia Bwana, alipokuita katika shida yako ukasema mimi ninamkubali Bwana, nitamtumikia kwa njia ya uimbaji. Wewe ni kama Petro, lakini leo baada ya kukutana na adha ndogo unasema unarudi uko ulikokuwa. Lakini cha kusikitisha, unasema wengine nao unawashawishi kwamba tuache turudi kule tulikokuwa tukapate faida. Wengine wameamua kuacha kumtumikia Bwana labda kwa sababu ya kwamba wameombwa michango kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Je, wewe ni miongoni mwao walioamua kuacha? Mbona mwanzoni ulikuwa mzuri? Ninachotaka kujiuliza, hivi wewe hujawahi kuona muujiza wa Bwana? Mbona kipindi kile alikuokoa, alikuponya? Mbona alikuokoa katika ajali ile? Mbona alikuokoa katika wodi lile wakati unapelekwa katika chumba cha upasuaji, lakini Bwana akakutendea muujiza ukatoka salama? Leo kwa nini unageuka? Leo kwa nini unaamua kurudi? Biblia inasema fungu la 3 katika kitabu cha Yohana 21, anasema Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Pale kuna kituo. Alafu panaanza mstari mwingine anasema, nao wakamwambia sisi nasi tutakwenda nawe. Na kuuliza, unatamani kwenda na wangapi uko tena ambako Bwana alikutoa mwanzoni? Lakini kuna kituo baadaye anasema basi wakaondoka wakapanda chomboni, ndiyo, ila usiku ule hawakupata kitu. Usiku ule hawakupata kitu. Mpendwa wangu, zipo nyakati utatamani kupata lakini hautapata. Kwa nini? Kwa sababu umeacha wito wako wa kwanza, umemwacha Bwana. Kumbe tunavyoona wengi wanahangaika baada ya kumwacha Bwana, hata wengine wamo ndani ya imani wanaendelea, lakini wanaomba hawapati. Ni kwa sababu wameshamwacha Bwana. Najiuliza, ni kitu gani ambacho kimeisha sababisha uonekane kama umemwacha Bwana? Umemwacha Bwana katika ibada, umemwacha Bwana katika kuhudhuria mikutano mbalimbali na semina mbalimbali. Umemwacha Bwana katika kudharau huduma yako ya uimbaji ukaamua kukataa. Umemwacha Bwana katika kuwa mtenda kazi, uliitwa, lakini leo kwa sababu tu umeona hauoni chochote katika manufaa uliyoyatamani. Ulifikiria unapokuja mahali hapo utakutana na manufaa zaidi na zaidi, lakini leo umekuta hakuna, au malengo yako hayakufikia, na ndipo unaamua unasema unarudi. Naomba nikwambie, utahangaika sana, lakini hautapata. Kwa nini? Ni kwa sababu umemwacha Bwana. Ni kwa sababu umeamua kugeuka.
Ni kwa sababu umeamua kurudi mahali ambako siko kwenyewe. Wengine wamemwacha Bwana hata katika kumrudishia zaka na sadaka katika imani. Bwana anasema yeye ndiye aliyetuumba na vitu vyote na dunia na mbingu ni mali yake, na kila kilichomo katika dunia ni mali yake. Na hivyo anasema leteni kwangu nanyi mtabarikiwa. Lakini wengi wamekataa na wanasema yawezekana tunawapelekea tu watumishi fulani wanakwenda wanakula. Naomba nikuulize, hicho ndicho kimesababisha umeacha kutoa, na toka uache kutoa umeshabarikiwa nini? Petro alipoacha alihangaika usiku mzima, hakupata kitu. Tunapoona wengi wanaumia, wanasema jamani, huku nilikokwenda sijapata, ni kwa sababu yawezekana wamemwacha Bwana, wameamua kurudi ambako Bwana aliwatoa. Bwana alikokutoa kulikuwa na machafu. Bwana alikokutoa kulikuwa na adha. Bwana alikokutoa kulikuwa na fujo. Bwana alikokutoa ulikuwa unatembea bila kujali, maana wakati mwingine unavaa kisichoeleweka. Leo anakuweka katika hali nzuri, unasema unarudi kuvua samaki. Kwa nini unarudi kwenye wito wako ule aliyokutoa? Utahangaika sana, lakini hautapata. Ni mpaka umrudie baba yako ndipo utabarikiwa. Isaya sura ya 55 kuna fungu la pekee sana. Isaya 55, kitabu cha Isaya sura ya 55, 55, Biblia inasema mstari wa 6 nikianzia, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Wito wangu masaa haya ya pekee ni kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Haleluya. Maana mawazo yake, anasema mawazo yangu si mawazo yenu. Mawazo ya Bwana, ndugu msikilizaji wangu, sio mawazo yako, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Njia zetu tunazopanga kuzirudia sio mipango ya Mungu na wala sio njia zake. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua inavyoshuka na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizarisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mpendwa wangu, ndivyo Bwana anavyotuwazia mawazo mema. Tumrudie. Tutapigwa makofi, tutapigwa kwa maneno, tutaumizwa sana, lakini nataka nikwambie, pamoja na maumivu tunayoweza kuyapata tukiwa kwa Bwana, hayo yupo yeye awezaye kuyaondoa, ambaye ni Yesu Kristo. Lakini huko tunakorudi hatuwezi kupata mwenye kutufariji. Kutokuamini kwa Petro kuna wafanya wenzake wateseke usiku kucha bila kuwahurumia. Anapoamua kuwarudisha watu kule, anashindwa kuamini na anawafanya watu wateseke. Umewafanya wangapi waumie? Umewafanya wangapi? Ndugu msikilizaji wangu, yawezekana uko kanisani, umewafanya wangapi waumie? Uko kwenye ndoa, umemfanya huyo mama au huyo baba au hao watoto waumie kiasi gani? Petro anasababisha wenzake waumie usiku mzima bila kupata kitu. Naomba nikutolee wito, mrudie Bwana maadamu anapatikana. Neema ya Mungu ikubariki. Ikiwa ni hitaji lako na unasema, Bwana, nilikuwa nimetanga mbali, Nami sasa ninakurudia ili nikatumike na kujihusisha katika wito wangu wa kwanza. Simama tuombe pamoja nami. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya upendo wako. Angalia mioyo ya marafiki zako walitanga mbali, wametafuta sana lakini hawajabarikiwa. Na yawezekana mahali fulani wameketi, walioambatana nao wameumizwa sana, lakini wanashindwa ni nani atawaondolea maumivu hayo. Tunakuja mbele zako na wamesimama mbele zako, na kwa neema yako ninaomba uwapatie faraja na tumaini, maana wamerudi nyumbani. Upendo wako uwafunike katika jina la Yesu, amina.
Nani wa kututenga naye, rafiki yetu wa thamani? Alipigwa kwa ajili yetu, msalaba mzito aliubeba. Hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Nani wa kututenga naye, rafiki yetu wa thamani? Alipigwa kwa ajili yetu, msalaba mzito aliubeba. Hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Adhabu yetu alibeba, tulistahili msalaba, dhambi zetu zikamlemea, taji ya miiba walimvika. Hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Adhabu yetu alibeba, tulistahili msalaba, dhambi zetu zikamlemea, taji ya miiba walimvika. Hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani?
Aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Uniangalie, atwambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa ghafula, shetani atanitega, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Msalaba nitautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, nikupe kuishi, kutazama mti wa